Baadhi ya makanisa ya Ufalme wa Mashahidi wa Yehova mkoani hapa na kukutana na mwangalizi wa mzunguko wa makanisa hayo Patrick Mwangolera, amesema ibada zote kuanzia hivi sasa zitafanyika kwa njia ya mtandao.
Ni kwamba tunawapenda ndugu zetu, tunawapenda jirani zetu, na hivyo hatutaki kuhatarisha maisha yao. Na sababu nyingine ambayo labda ni ya tatu, tunaheshimu mamlaka. Lakini kwa sababu tunajali sana usalama wa ndugu zetu na dada zetu na wengine ambao huenda wakaja kwenye mikutano ya ibada, huenda mambo haya yasizingatiwe vilivyo. Basi tukaamua kutumia njia mbadala. Tunatumia programu za simu na kwenye kompyuta kama vile Zoom, na pia tunaweza kuunganisha kutumia simu.
Aidha, amewasihi waumini wa madhehebu mbalimbali hapa nchini kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na ugonjwa huo hatari.
Ni vyema kuheshimu uhai na kufuata maagizo ambayo serikali imetoa na wizara husika zimetoa.
Katika ibada zetu tujitahidi kunawa mikono na pia tukae mbali kwenye viti vyetu tukiwa mbalimbali sana kama tunavyoelekezwa na wataalamu.
Baadhi ya waumini wa makanisa hayo wamesema katazo hilo limekuja katika muda mwafaka.
Tumepokea kwa mwitikio mkubwa, na ndio maana toka Jumapili iliyopita tumeshasitisha habari ya kukusanyika pamoja kwa maana ya kusali.